Ni katika ubalozi wa Rwanda hapa nchini Tanzania, ikiwa tu ni siku moja kabla ya ule uchaguzi mkuu ambao utafanyika Agosti 4, na ni baadhi tu ya Wanarwanda ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumchagua yule kiongozi wanayemtaka, ikiwa ni haki yao ya kwamba ambaye yuko nje ya Rwanda anaruhusiwa kupiga kura katika ubalozi wa nchi ambayo anakuwepo. Na hapa tayari kabisa meza imeandaliwa kwa ajili ya wapiga kura ambao wako nje ya nchi hiyo ya Rwanda, na ikiwa ni haki yao ya msingi kwa ajili ya kuchagua kiongozi wanayemhitaji. Na pale basi ndio chumba maalum kilichoandaliwa kwa ajili ya watu hao kuingia na kupiga kura na baadaye kutoka kuweka katika chombo maalum kilichoandaliwa, ambapo mchakato huu mzima utakamilika majira ya saa 10.
Tuko kwenye upigaji wa kura wa kumchagua rais wetu, na katiba ya Rwanda inakubalia Wanyarwanda wote kupiga kura, walioko Rwanda na walioko gaibuni. So walioko gaibuni wanapiga kura tarehe 3, wengine wako Rwanda watapiga kesho tarehe 4. Uchaguzi wa mwaka huu na mwaka mingine inaenda vizuri sana. Watu wametokea kwa wingi sana. Nikiona kama hapa leo Dar es Salaam watu tumepata, na miaka mingine iliyopita ni watu ni wengi sana. Iko watu wametoka kutoka Malawi wamekuja kupiga kura, sababu balozi huyu ndio unasimamia ule wa Malawi. Hesabu tuhesabu na mkono, alafu tutume electronic nyumbani, alafu zote watasoma pamoja.
Kutakuwa kuna wakala sasa wa vyama husika.
Wakala wa vyama wengi wamebaki Rwanda. Nje hakuna wakala wa vyama.
Wengi wa wapiga kura waliofika hapa kwa ajili ya kumchagua kiongozi wanaomtaka wamependezwa na hatua hiyo, huku akiwa na matumaini ya kupata kiongozi bora.
Nashukuru sana Mungu ananiwezesha kupiga kura leo. Nilikuwa na safari ndefu, ngasema sitapata wakati wa kupiga kura, lakini nafurahi sana kwa leo.
Uchaguzi huu nimeupenda, ni uchaguzi mzuri, uchaguzi wa uliojaa amani na matumaini mengi zaidi. Na kiongozi wangu nategemea atafanya mambo makubwa kuliko yaliyowahi kufanyika.
Mtazamo wa nchi yetu ni kwamba tunashirikiana kwa upendo, amani na maendeleo na kuchagua kiongozi bora ambaye tunaona atatufikisha kwenye zile ndoto zetu ambazo tunatarajia kuwa nazo.
Mwisho yote ni kusubiri matokeo na kutangazwa kwa mshindi ambaye atawaongoza kwa miaka 7 ijayo. Esther Bila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.